Najua kuna mpango, na hii ni mpango ambayo kuna hayo mpango ya serikali na inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto ya kwenda kuuza ama kufanya leasing ya hii mambo ya uwanja za aviation ama mawanja zetu ama JKIA na Adani, na hata ule mtu ambaye mlipigia kura ambaye mlisema ati chama cha kupigania wananchi, ati chama cha ODM, ODM, ODM. Sasa saa hii ndio wameungana kabisa. Bana baba. Eh? Saa hii hata pastor amesema hapa ati ya kwamba sisi wabunge saa hii tunaabudu rais. Ni ukweli. Na pesa. Mimi peke yangu ndio nilisimama, mimi nilisimama na msimamo. Wengine wote wamekuwa watu sijui wanatumia akili ama wanatumia nini. Mimi nataka niulize wabunge ya kwamba tukumbuke ya kwamba we were elected by the people and members of parliament were independent. Tuko na CDF ya kuleta maendeleo katika eneo zetu. We are not supposed to worship the president. And in fact we should be the ones mwenye sisi ndio the boss wa president, he should be coming to us, sio sisi kumwabudu. Ati akileta tu impeach Gachagua, wanaleta wanasema yes, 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 yes. Wakileta mambo ya Adani ndio hiyo tena. Ndio mimi tunataka tuseme leo ya kwamba sasa hivi tunajua the court ruling imetoa maamuzi ati wa form the bench. Wanataka tena kupitisha kama ile maneno ambayo wameleta hapa ya SHA. Hatuwezi saa hii NHIF haikuwa inakuuma wewe Mheshimiwa Rais. Haikuwa inakuchuna mahali unasema tutoe NHIF, tutoe haraka haraka. Wananchi saa hii umetoa ile, lazima tukuwe na transition process. Huwezi toa NHIF leo alafu unaanza kuambia watu waende wa register SHA, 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 SHA nini? So lazima tuambiane ukweli. Saa hii sasa watu wetu ati sasa mgonjwa ako hali mahututi, alafu unazima stima, alafu unangoja sijui dakika ngapi ndio uhakikishe generator. Si unataka mgonjwa akufe? Wangeregister hii NHIF, watu wakiwa bado kwa NHIF wanaweka kwa SHA, ndio wakiswitch off NHIF, SHA inawaka. Lakini wanatuambia president, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje. Mimi nataka nikuwa hapa niseme hata hiyo mambo yao ya SHA. Sasa hivi tulikuwa na watoto wetu walikuwa wanatibiwa na mambo ya UPA. Wakatoa UPA, wakatoa. Sekata makuwa kawake. Hata saa hii nimesema chama cha ODM, mimi nataka niwaambie na nataka niseme ukweli. Sisi tumekuwa tukipigania Raila Amolo Odinga kwa muda mrefu sana. Na mimi ni kijana mdogo ambaye niko independent minded, kwa sababu hao mama walinipenda tu, venye watu walikuwa wananiita mwenda simu, walikuwa wananiita nini, na hivyo ndio nimebaki kuwa independent minded person. Nataka niseme sisi kama Waluhya na tukiwa hapa Western, barabara zetu zote ambazo zilianzishwa na Uhuru Kenyatta zote zilisimama, zote zilisimama. Lakini ukiuliza hizi barabara ziko wapi, pesa ati wanasema hata haiko, na anasema ati shares. So tunataka kusema ya kwamba chama cha ODM, kwa sababu mmefanya sisi kuwa wajinga wenu, kuanzia leo mimi bila Salasya, mambo ya ODM na mambo ya baba, sijui baba tunakuheshimu, lakini sasa heshima yetu imeshaisha leo. Hiyo ndio ukweli. Otherwise, asanteni sana kusimama na mimi na muendelee kunishika mkono. Kwanza mbera kwa maendeleo nyingi nyaka hino. So niko na mchango hapa shilingi katika familia. Asanteni sana na mbarikiwe.